Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Unguja, RC Ayoub Mohamed Mahmud amekutana na vijana wa mikoa mbalimbali kutokea Zanzibar na nje ya Zanzibar ikiwemo Kenya, Uganda na bara kwa pamoja, wakiwa kwenye mwamvuli mmoja wa Zan Change Makers, ambapo siku zote vijana hao wanakuwa mstari wa mbele kwenye kujitolea. Na kwa kuanza, RC Ayoub aliwatia moyo vijana hao kwa safari yake ilipoanzia.
Nimefarajika kwa sababu kwanza mimi mwenyewe moja, pamoja na kuwa kitaaluma ni mhasibu, lakini kwa sasa pia nimeongeza taaluma ya leadership and governance. Na nilikuja na wazo la kuongeza taaluma hiyo kwa sababu majukumu niliyopewa yalishanitoa kwenye taaluma ya awali. Hivyo nadhani nisingeliweza kutenda vyema jukumu nililonalo kama nisingeliongeza ujuzi katika jukumu jipya. Hilo ni jambo la msingi kuzingatia kwa kila mmoja wetu. Lakini jambo la pili, wakati nikiwa kiongozi niliona nimeingia katika nafasi hizi za uongozi nikiwa na umri mdogo. Mimi nilikuwa mkuu wa mkoa mdogo wao ni mimi. Nilikuwa mkuu wa wilaya mdogo wao ni mimi. Kwa hiyo uzoefu huo ulinilazimisha niwaonyeshe vijana mfano mzuri kwa lengo la kuwaaminisha watawala, kwa maana ya viongozi wetu, kwamba kumbe vijana wanaweza na tunao uwezo wa kuwapa nafasi. Sasa nanyi naomba muwe wa mfano huo ili muweze kutoa nafasi kwa vijana wengine kuweza kupata nafasi hizi za uongozi. Vile vile unapokuwa kiongozi unapaswa kuangaza challenge au changamoto zilizo mbele yako na hasa zinazowagusa wananchi wa chini. Na mimi hilo nililifanya kama ni sehemu ya wajibu wangu. Na nililifanya nikiwa mkoa wa Mjini Magharibi. Niliunda taasisi inaitwa Mimi na Wewe Foundation. Na taasisi hii haikuanza kama taasisi. Ilianza kama wazo, baadaye ikaenda kuwa ni kampeni na hatimaye ikaja kuwa ni taasisi kamili. Na taasisi hii chimbuko lake ni kujitolea. Na kwa nini likawa chimbuko ni kujitolea? Kwa sababu tulikuwa tayari tumeshakuwa na jamii inayolalamika. Kila mmoja analalamika mji mchafu, lakini yeye amefanya nini mji usiwe mchafu hakijui. Kila mmoja analalamika kwamba madarasa ni machache, wanafunzi wengi kwenye madarasa. Nini amefanya kuondoa hilo hakijui. Hali ya wananchi ni duni, nini amefanya kupunguza huo ukali wa maisha hakijulikani. Kwa hiyo ndio maana tukaja na wazo la kwamba ili yote hayo yaondoke, ni mimi na wewe ndio tukishirikiana na kujitolea tutaweza kuyaondoa.
Kwa majina naitwa Susan Sylvester, mimi ni mratibu wa program ya Tanzania International Model United Nations au kwa Kiswahili naitwa Mkutano Kivuli wa Vijana wa Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo leo tupo hapa Zanzibar kwa ajili ya Zan Change Makers kwa ajili ya kuwafundisha vijana namna ya kupata mafunzo mbalimbali wakijitolea ili kuwasaidia kwenye career zao au pia kuwasaidia kwenye kujiajiri, pia kuwasaidia hata wakipata kazi namna ya kuweza kunavigate kwenye kazi zao. Volunteerism au kujitolea ni sehemu nzuri sana ambayo inawasaidia vijana sana sana wakiwa mashuleni sekondari, lakini pia wakiwa vyuoni, na hii inawasaidia hasa labda kujitambua wao wenyewe wanapenda nini na waweze kujikita kwenye kitu gani. Maanake kuna vitu mbalimbali kwa ajili ya kujitolea. Kuna kujitolea kwenye mambo ya uongozi, lakini unaweza ukajitolea kwenye mambo ya climate, unaweza ukajitolea kwenye vitu mbalimbali. Kwa hiyo volunteerism ni sehemu ambayo kijana anajifunza ujuzi mbalimbali, ujuzi wa kuandika, kuongea, anaweza kujifunza ujuzi kwa ajili ya siku hizi vijana wanatengeneza posters kama graphics. Pia inakuwa mtu anajitolea, lakini ile inakuwa ajira kwake kwa miaka ambayo inakuwa inakuja.